Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhuququ zawjiyya. Tunaendelea na maudhui yetu, maisha ya ndoa haya, maisha ya familia. Katika maisha haya tunataka tupate utulivu, mtu apate raha, watu wale walishane, waitane maneno mazuri, my honey, my chocolate, my nini. Lakini sasa kuna utaratibu wake kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba haya hayaji hivi hivi, la yati itibatan, la yati jizafan, hayaji hivi hivi. Kuna mambo tukasema haki za ndoa zikikamatwa kweli kweli, kila mmoja akafanya wajibu wake na haki zake kwa mwenzake na nini, mambo yatatulizana. Kwa hiyo na zimewekwa hizi kwa ajili ya ipatikane furaha, furaha itie nanga katika nyumba, raha itie nanga katika nyumba. Yote yanaletwa na alhuququ zawjia, ambazo watu wengi hawazipi kipaumbele. Wanaangalia kununua gauni la kuburutika, magodoro ya ghali, mavyombo chungu mbovu. Mtu vyombo atakavyotumia ni vinne tu, vitano, sita, lakini mavyombo kama kuna hoteli. Haya ndio yanayopewa kipaumbele. Mtoto akifika pale pengine hata kupika kwenyewe hajui. Maana leo wengi wanaoolewa kupika hawajui, ni tatizo. Na kwa sababu gani? Mtakuja kuijua siku nyingine. Kwa nini mabinti wa sasa hivi kupika kwao ni shida? Akipika mchuzi wake tofauti na anavyopika mama yake, tofauti na anavyopika dada yake na nani, bibi yake. Old is gold. Kwa nini? Haya tuyaache hapo, tutazungumza siku nyingine. Kwa hiyo tunazungumza haki za ndoa. Wa awwalu hadhihi alhuquqi wa ahamuha, tunaanza kwa upande wa nani? Tunaanza upande wa haki ya mwanamke kwa mumewe, haki za mwanamke kwa mumewe, yani haki ambazo anatakiwa azipate mwanamke kwa mumewe. Tuanza kwa huyo ambaye ndio ambaye anaoa mume, na ndio wenye tabu sana hawa, kwa sababu mara nyingi hawapati mafunzo ya ndoa. Wanaopata ni hao watoto wa kike, lakini watoto wa kike nao wamepata mafunzo ya ndoa ni hivyo, wasingepata. Kwa hiyo ni muhimu watu wapate mafunzo ya ndoa. Kwa hiyo tunaanza haki za mke kwa mumewe, yani haki ambazo anatakiwa afanyiwe mwanamke na mumewe. Haki ya kwanza na ambayo ni muhimu, ahamuha, husnul muashara. Husnu almuashara ni kukaa vizuri na mke, yani kwamba mume awe na tabia nzuri. Huwezi kukaa na mkeo vizuri kama wewe huna tabia nzuri. Na ndiyo maana kule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaelekeza wale ambao wanataka kuolewa wanawake na wazazi wao kwamba nani wamkubalie aoe binti yao, au nani wamkubalie, nani amkubalie amuoe. Mtume akasema, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, atakapowajia yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake. Dini ni tabia nzuri. Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, dini ni tabia. Kwa hiyo kitu cha kwanza, haki ya kwanza ambayo muhimu, yani ahamu, ambayo ni muhimu zaidi, ambayo anatakiwa mke afanyiwe na mumewe ni husnul muashara, ni kukaa naye vizuri. Ni huyu mume kukaa na huyu mtoto wa kike vizuri. Farajulu bihukmi alqurani alkarim, mwanamume kwa hukumu ya Qur'ani tukufu kwamba huyu mwanamume ni nani? Ni qawamun ala zawjatihi, ni msimamizi wa nyumba, yani ni msimamizi wa mkewe. Mke ndiyo nyumba bwana. Watu wanasema nyumba ni mke. Akiondoka hapo nyumbani vitanda vyote hivi havitandikwi, itakuwa kama kume kitanda shuka kama vile chatu amelala hapo juu yake, ovyo ovyo kabisa. Nyumba ni mke. Kwa hiyo mwanamume kwa hukumu ya Qur'ani yeye ni msimamizi wa nyumba. Wa rabbu li ahli baitihi, na ndiye bosi wa wale watu wa pale nyumbani, mke na watoto, kila kitu. Fa alayhi an yuhsina alqiwama, ni wajibu wake kusimamia vizuri, ni kwamba awe na tabia nzuri ili asimamie vizuri hii nyumba. Wa an yasusa raiyatahu bilinin fi ghairi dhafin, Na asimamie, aiendeshe nyumba yake kwa upole, kwa ulaini, lakini sio kwa udhaifu. Sasa hey, mimi niwe mpole bwana? Hapana, kuwa mpole lakini sio dhaifu. Hatusemi kwamba uwe dhaifu, kuwa mpole lakini sio dhaifu, sawa eh? Wa bihazmin fi ghairi unfin, alafu uwe na msimamo lakini sio kwa mabavu. Sijui naeleweka hapa? Uwe na msimamo, uwe strong, very strong, uwe ngangari, lakini sio kwa mabavu. Nadhani mnanielewa. Kama wanavyosema wengine kwamba eti mimi mwanaume bwana haja nichezewe. Hapana, kuwa na msimamo, kuwa ngangari, kuwa very strong, lakini usiwe na mabavu, usifanye mabavu. Kwa hiyo wewe, kwa hukumu ya Qur'ani, wewe mwanaume ni msimamizi wa nyumba. Msimamizi wa nyumba anatakiwa aweje? Hiki kipengele nisikilizeni vizuri katika kipindi kijacho, kutokana na muda umeisha. Katika kipindi kijacho tutaanzia hapa hapa, kawamu ala zaujatihi. Hapa watu wengi wanafeli, na pia kwa kufeli kwao ndio majumba yanaharibika. Tukutane katika kipindi kijacho insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.